Namwalika mwalimu wetu atufungulie ibada yetu na maombi.
Turaha kaze mwalimu wacu atutangure gusenga.
Urakoze Mwami Uhoraho, Mwami mwiza Nyeningabo, wongeye Mwami kuza imbere yawe Yesu, tugushimira ukungene wabanye natwe Mwami. Kuva aho twabyutse Yesu Kristo ni we watuvyuye amahoro, wongera Mwami utwiriza amahoro Yesu Kristo, tukaba dushitse mu iki kibanza cawe twese turi bazima. Mwami, si uko twari beza gusumbya abo bose batakaje ubugingo bwabo, ariko no kubw'urukundo rwawe n'imbabazi Mwami watugiriye kuri uyu munsi, ukongera Mwami ukadushitsa muri iki kibanza. None Mwami Yesu, tugiye gutangura ibikorwa byawe. Mwami, turasabye Mwami Uhoraho abamarayika bawe bera kuza kuturinda muri iki kibanza, ndetse Mwami n'abo bose bakiri mu nzira Mwami biruka kugira ngo baze ngaha bumve ijambo ryawe baguhimbaze. Mwami, ubarinde aho baca hose, mu nzira zose baca ubazigame Mwami Uhoraho, ubazitirire Yesu Kristo kugira ngo nabo bashike amahoro. Bana natwe rero Mwami mw'iyi ntango dutanguye igikorwa cawe, ugiye guhagarara Mwami ijambo ryawe umuhezagire, uvuga butumuze kumuhezagira, ishengero ryose Mwami uze kurihezagira, amaraso yawe Mwami yongera dutwikire aho hose Mwami turi. Mwami, abamarayika bawe ari baturongora muri byose. Bana natwe rero muri byose, turabikwinginze Mwami kugira ngo porogaramu yose Mwami Data uyitugirire neza, tubisabye tubyizere mu izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen. Tutafungua vitabu vyetu vya nyimbo za wokovu.
Tugurira ibitabo byacu bya byo muri wokovu.
Tunaenda kuimba namba 9.
Turaririmba indirimbo 9, inamba 9.
Na
Damu yako na msalaba wako Yesu, Mwokozi wangu wa pekee, napata yote kwako.
damu
Uliyoyaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Kwa damu nimetakasika, na mto wa uzima wako waniletea nguvu tele, napata yote kwako. Uliyoyaahidi napata kwa imani yako, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako. Nafungwa kwa upendo wako, njiani unaniongoza na katika Uliyoyaahidi napata kwa imani, huwezi kuniacha mimi, napata yote kwako.
Tutaenda kusoma katika Zaburi yetu,
Turasoma Zaburi yacu,
na itakuwa Zaburi 103.
Zaburi 113, umurongo w'icenda w'umunani ku murongo wa 12.
Tutaanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Na kisha Zaburi hii
Tuhejeje Zaburi,
tutaenda moja kwa moja kujiombea rehema mbele za Bwana.
tuce tugenda kwisabira imbabazi imbere z'Imana.
Bwana amejaa huruma na neema. Haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Tuombe. Tuko mbele zako Mungu mwenye uweza wote na mwenye mamlaka yote, unayejaa wingi wa neema na wingi wa rehema.
Uhoraho Mana ukomeye, twongeye kuza imbere yawe amahoro yitirirwa izina ryawe, twongeye kwisabira imbabazi n'ikigongwe kuko turi abana b'abantu, aho twiyumvira nabi, aho tuvuga nabi, aho turaba nabi, utubabarire.
Huruma zako, rehema zako, fadhili zako vizazi kwa vizazi. Ni nani aliye kama na wewe, Mungu wangu? Tazama taifa lako linashuka, tunaomboleza, tunalia, maana tumetambua ya kwamba sisi ni dhaifu kwa mawazo, manunguniko, mafadhaiko, kwa njia hizi na zile, Bwana tumekukosea.
Imbabazi zawe Mana, imbabazi zawe n'ubwoko bwawe twese, imbabazi zawe Mana Umuremyi w'ijuru n'isi n'ibiyuzuye, turasabye imbabazi zawe Mana, turasabye imbabazi zawe Nyakubahwa ku ngoma, turasabye imbabazi zawe Mana, Imana yo mu ijuru, mbabarira nanje, umbabarire umunyabyaha aho ntagenda neza imbere yawe n'abana, umbabarire Mana, umbabarire Nyakubahwa ku ngoma, umbabarire Mana y'ukuri, mu izina ryawe, mu izina rya Yesu Kristo, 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 tubabarire Mana, mbabarira Mana, ndi umunyabyaha, kwiyumvira kwanje, kuvuga kwanje, ishengero ryawe Mwami riri imbere yawe, turasabye imbabazi zawe Mwami, turasabye imbabazi zawe Nyakubahwa, turasabye imbabazi zawe Nyakubahwa ku ngoma, turasabye imbabazi zawe Mana y'ukuri, turasabye imbabazi zawe Mana y'ubushobozi, turasabye imbabazi zawe Mana y'iteka n'icyubahiro, Umwami, umutabazi, incungu, Uhoraho, Mana imwe rudende, uri hano Mwami, tubabarire Mana, utwemere, tuje imbere yawe dushima izina ryawe, dushima urukundo rwawe, dushima ubuntu bwawe, dushima Mana yacu ukuntu Mwami ugiye kubana natwe mu izina rya Yesu.
Ndio maana tunashuka, tunaomboleza, tunalia, tukiomba Mungu utuhurumie. Mahali kote tumeshindwa, mahali kote tumepungukiwa, mahali kote tumenenda kinyume na mapenzi yako. Bwana, tunaomba utuhurumie. Neema na rehema zako Mungu zisituondokee, huruma zako Mungu zisituondokee, maana ni kwa rehema zako tu, maana ni kwa huruma yako tu. Ndio maana tena tunakaribia mbele zako, ndio maana tumeyazunguka madhabahu haya Bwana. Hatukustahili hata kwa dakika moja, bali ni kwa huruma zako Bwana, bali ni kwa rehema zako, ni kwa upendo wa ajabu unayotoka ndani ya moyo wako. Tunaomboleza na kulia na kuomba Mungu tuhurumie. Kwa damu yako Yesu ututakase, kwa damu yako Yesu utuoshe, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Rehemu huyu baba, rehemu huyu mama, rehemu watoto na vijana wetu, maana sote ni wenye hatia, maana sote tumepungukiwa na utukufu wako Bwana. Tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamee, utukubali tena katika kusanyiko la siku ya leo. Maombi na dua zetu Bwana zikubaliwe tena mbele zako. Mawazo ya mioyo yetu na maneno ya kinywa chetu yapate tena kibali mbele zako, maana mwenyewe umesema, kisha msamaha kuna tena hukumu.
Utubabarire, ubabarire abatarashika, twese utubabarire mu izina rya Yesu. Ubwoko bwawe turaje imbere yawe, tubabarire twese, abava muri Afurika utubabarire twese, mu bihugu turimwo bose ubababarire, mu miryango yacu ubababarire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
Bwana uturehemu, Bwana ututakase, Bwana utuoshe, warehemu wale wote ambao bado wangali katika manjia, maana nao bado wanatembea katika mwili wa udhaifu.
Urakoze Yesu, raba n'ahandi bagiye gukorana kubw'ijambo ryawe, nabo nyene ubibuke mu izina rya Yesu Kristo Nazareti.
Bwana uwahurumie, Yesu warehemu mahali kote wamepungukiwa na mahali kote wameshindwa, kwa jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai.
Uri Imana kandi Imana ukomeye, Imana y'ukuri, Mana y'ukuri, bana natwe neza, turongore ububasha bwawe
Jicho lako linatazama kila mahali, wala hakuna siri machoni pako Bwana.
Hata yale maovu yaliyotendeka katika siri. Bwana, tunaomba utusamee. Bwana, tunaomba utuhurumie, ili tukubaliwe machoni pako, kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa rehema zako, asante kwa huruma, asante kwa mkono wako mwenye nguvu ambayo tena Bwana umetutegemeza, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Achilia sasa uwepo wako Bwana na nguvu zako Mungu zitawale katika ibada yote kwa ujumla, kuanza mwanzo hadi mwisho. Tunatamani tukuone mfalme wa amani, ukizungumza na taifa lako, ukitenda mambo makuu ya ajabu katikati yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amena, amena.
Furaha iko?
Ipo.
Kama iko pepea Bwana. Amen, amen. Ambia mwenzako tayari tuko mbele za Bwana.
Bwira mugenzi wawe turi imbere y'Imana.
Usizubae tena.
Ntusamare kandi.
Haleluya. Tunafika tena muda mzuri.
We have reached another good time.
Tunataka kusikiliza nyimbo kutoka waimbishaji wetu.
We are about to hear the workday songs from our singer.
Watatuburudisha kwenye nyimbo mbili na sote tutakuwa wenye kusimama.
They will give us two songs and we will stand up. Welcome.
Tutaenda kuimba nyimbo kwenye kitabu cha Wokovu ya Swahili 109.
We will sing in the book of Hell in Swahili book 109.
Yesu nione tena msalaba wako
Wako.
Tunashukuru sana kwa waimbishaji wetu.
We thank our singer.
Naona mambo yanatembea vizuri.
I see it's going well.
Haleluya.
Amen.
Tunafika tena muda mzuri, ni muda ya kupokea wageni.
We have reached another good time. It's a time to welcome guests.
Na mgeni ni yule ambaye ni mara ya kwanza anakutanika pamoja nasi,
Guests are those, this is the first time they gather here with us.
ama ni siku mingi ulikuwa ukusanyike na sisi.
Oh, it's been a while since you gather here with us.
Tutakusihi usimame mahali yuko
We ask you to please stand up where you are so we can welcome you.
tuweze kukaribisha. Konsole, Mungu akubariki tena kuwa pamoja nasi.
May God bless you again to be here with us here.
Haleluya.
Amen.
Nikiona huku nimeona mama yetu pale amekuja tutembelea, mama Yanike atasimama tu apepee kanisa.
If I look this side, I see our mother came to visit. Please stand up so you can just wave.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona makofi sijasikia jamii?
I don't hear the clapping.
Tumefurahi hatukufurahi?
We are happy, we are not happy.
Mama yetu na ni mmoja katikati yetu, na tumefurahi sana tena kumuona,
That's our mother, and she's one of us. And we are very happy to see her today.
na tunasema tena Mungu amubariki pamoja nasi kwa ujumla.
And we say, may God bless you along with us.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ibada yetu
We go forward with our service.
na tunafika tena muda mzuri, muda ambao tunataka kumsifu Mungu.
We have reached another good time, a time we are about to praise God.
Nitaomba tusimame sote kanisa,
I will ask the whole church to please stand up.
na wale ambao watakaotuongoza kwenye kipindi hiki
And those who are leading us in this part,
basi waje wakatuongoze,
I can come forward so I can lead us. If you feel like coming forward, feel free to come forward.
na kijiongeza nyuma ukuwe free, maana huyu ndio huyo muda mzuri tena
Because this is the good time, the time
ambao tunataka kusifu Mungu na kumwabudu.
we are about to praise God and worship Him.
Lazima tumchezee, lazima tumsifu kabla tungali hai.
We have to dance for Him. We have to praise Him.
Onekana, tembea na watu wako, wakuone Bwana, wakutegemee wewe, wakuitapo Bwana wasikie, wakuitapo Bwana wajibu.
Hakuna Mungu aliye kama na wewe Jehova. Hakuna Mungu aliye kama na wewe Bwana Mungu. Unatosha na unaenea kwetu Bwana. Unatosha na unaenea kwetu Bwana.
Yesu, taifa lako ni mbele zako, wanakujia wewe mwenye uweza wote, wanakujia wewe mwenye mamlaka yote, wanakujia wewe unayejibu maombi ya watakatifu.
Seme nini Bwana? Maana unastahili. Acha utukufu wako Bwana baki milele na milele. Hatugusi utukufu wako Yesu, maana ni wako pekee Bwana, maana huchangii utukufu na mwanadamu yeyote.
Walio na mahitaji wajibiwe Bwana, walio na kwesea Bwana wape kwa jina la Yesu Kristo
Sifa ni zako Bwana. Icyubahiro ni icyawe Mana, icyubahiro ni icyawe Yesu, icyubahiro ni icyawe Data.
Twakuita Bwana, uwe mchana wa mabadiliko, uwe mchana wa kuona nuru yako, uwe mchana wa kuangaziwa na wewe Bwana.
Akira icyubahiro Yesu, akira icyubahiro Mana, kuko icyubahiro ni icyawe Data. Urakoze, urakoze Mana, urakoze ku mwanya waduhaye wo guhimbaza Mana, urakoze ku mwanya waduhaye Mana wo kukuramya Yesu, kuko uri igitangaza, kuko uri Imana nzima,
Tawala, tawala maisha ya watu wako, ongoza Bwana leo Baba, miliki mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya leo twaiacha mikononi mwako Bwana, upate kuitakasa na kuitakasa ndani yako
Imana ihambaye, kuko Imana ivuga bigakomera. Yesu, niyo mpamvu aka kanya
Turagushima Mwami
Utawale watu wako pamoja
tukuzamuye
turagushima Gitare turaguha icyubahiro Mwami,
Bwana, neno lako Bwana likae mikono yako.
Urakoze Mana,
turagushima nta
Oh Bwana,
urakoze
kindi
kila
gitare
twovuga,
ukaribiwa
cy'amahanga, urakoze
nta kindi twovuga atari kuguha ishimwe,
mikono yako Jehova,
urakoze.
nta kindi twovuga
kusudi na ajili zao
Haleluya.
atari kuvuga ngo urakoze.
yote ni mikononi mwako Bwana.
Wowe watubereye maso,
Mana urakoze Yesu,
Sadaka za watoto wako
utubera amaso ijoro n'umurango Mana,
ijoro
Baba, tunazitaka mikono yako Yawe
utugwanirira byinshi, ibyo tutumva n'ibyo tutabona, ariko ukaguma mu ruhande rwacu.
kuko hari intambara nyinshi ducamo Yesu, ariko Mana ugahagarara nk'ingabo, Mana ugahagarara nk'ingabo,
Urakoze ko utaduhemukiye, urakoze Mana kubana natwe, urakoze Mana ko utaduheze abansi batubereye mabi, urakoze Mana ko wakomeje kuduhisha munsi y'amababa yawe.
Ninakusifu kuheshimu Jehova, nchi zetu Bwana. Wewe Bwana unayesimama Baba, angalia katika
Urakoze Yesu, turaguha icyubahiro Mwami, uri Imana yera, uri Imana y'ukuri, uri Imana y'ububasha n'ubushobozi.
Baba, nchi zetu, ongoza viongozi wetu, ee Mungu
Icyubahiro cyawe Mwami kikugarukeko kw'izina ry'umunota twebwe abasabyi n'abasenzi turi hano Mwami, utugirire neza, turi hano Mwami, turebe byiza Data, utugirire neza Mwami Yesu, nturengane,
Baba, Baba, utawale taifa. Ee Bwana, Bwana usiposimama taifa lako litaangamia. Baba, simama ndani ya nchi zetu, amani yako isimame kama bendera katika jina la Yesu
Asante Bwana,
cyane natwe Mwami.
Kristo. Baba, tembea tembea Bwana,
Turaguha icyubahiro Yesu, ubone
nawe uhwanye nawe
watu wazima Bwana,
imbabazi n'urukundo rwawe Mana
nawe
tembea tembea ndani ya watu wako, walio wadhaifu waone
bikomeze kugaragara ku buzima bwacu. Urakoze kuri Imana yera,
kuko Imana idapotea
uponyaji, walio
urakoze kuri Imana
kwake,
wagonjwa
ihambaye,
kuko ni Imana ihambaye,
wapone kwa jina la Yesu.
urakoze kuri Imana igira neza.
ni Imana
Acha uwezo uguse guse Bwana watu wako Yesu.
ugakora imirimo n'ibitangaza.
Asante Bwana, asante Jehova, asante Bwana, Baba, asante, asante Bwana, asante Mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa Israeli,
Urakoze Mana, ndazamuye amashimwe yanjye, ndazamuye guhimbaza kwanje Mana, nzamuye kuramya kwanje Yesu, kuko uri Imana ivuga bikakomera, kuko uri Imana uturwanira intambara nyinshi, kuko uri Imana Mana utubereye amaso Mana, amanywa na nijoro utubereye amaso.
wewe ni Bwana. Tuseme nini Bwana? Baba, tuseme nini? Oh Jehova Baba, tuseme nini
Urakoze Yesu, urakoze Mana. Uturinda Imana tugenda Mana mu bintu byakozwe n'amaboko y'abantu, ariko byose turinzemo.
isipokuwa tu Bwana twakuinulia mioyo yetu Bwana, twakuinulia mioyo yetu Jehova. Njoo ukae, njoo utawale, njoo uongoze.
Icyubahiro ni icyawe Yesu. Ukizi ukaturinda impanuka, ukaturinda ifu, ukaturinda indwara.
Haleluya,
Yesu, reka tuvuge urakoze Imana, ibyo byose ukora ku buzima bwacu, uburinzi bwawe buganza ku buzima bwacu. Niyo mpamvu ndagushimiye. Reka ngushime Mana kuko urabikwiye, reka nkuramye Mana kuko urabikwiye. Icyubahiro ni icyawe Yesu, icyubahiro ni icyawe Mana. Akira icyubahiro dawe, kuko urera, urera, urera. Urakoze Mana, urakoze gitare cy'amahanga, ndagushimiye Yesu. Asante Bwana, asante Bwana wa majeshi, asante kwa maana unatosha na unaenea, unazidi kutenda kwa ajili ya maisha.
haleluya, haleluya.
Bwana, utukufu ni vyako Bwana, milele na milele Bwana, milele na milele.
Wewe ni Bwana. Oh Yesu,
Asante,
haleluya,
asante Kiongozi wa mbinguni, kwa yote unazidi kutenda kwetu Bwana, kwa vyote unazidi kutupigania usiku na mchana.
haleluya, haleluya.
Baba, tuingiapo tutokapo, neema yako inazidi kuwa juu yetu, inatuzingira usiku na mchana Bwana.
Ndio.
Nasema ubarikiwe na upewe sifa Bwana, kwa maana ni neema tu yako Bwana majeshi, ndio maana tungali hai, ndio maana tungali hai. Isingelikuwa neema yako Bwana, Kuwa hata na majina tumeshasahaulika, lakini kwa ajili ya neema yako Yesu tungali tunalitaja jina lako Bwana.
Mbele mitumba yote ina msaada kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Tunasema asante Yesu Kristo, tunasema asante mfalme wa amani. Ni vingi Bwana vinatuwinda usiku na mchana, ni vingi Bwana vinatamani maisha yetu kuangamia, lakini Bwana wa vita.
kwa jina la Yesu, Kristo. Achilia wema wako na rehema zako, rehema zako Mfalme, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa vita kubwa unazidi kupigana kwa ajili ya maisha yetu. Ikiwe Mungu na upewe sifa Bwana kwa yote unazidi kutenda kwa ajili ya maisha yetu, kwa yote unazidi kutupigania kwetu Bwana.
Asante haleluya, haleluya, inuliwe
Ninalibariki jina lako na kulitukuza, maana wewe mtakatifu, mtakatifu kama na wewe Yesu.
kwa jina Yesu.
Hakuna anayeweza kama na wewe, hakuna anayeweza kama na wewe Baba, unatosha na unaenea. Asante Yesu Kristo. Haleluya Yesu, unatosha.
Wewe ni Mungu wetu, Mungu unaweza. Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza,
wewe unaweza,
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
wewe unaweza,
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
wewe unaweza.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako ya hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen.
Fika tena muda mzuri,
We have reached another good time.
muda ya kumshukuru Mungu.
It's a time to hear testimony for Thanksgiving.
Nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Na mimi nasikia kumshukuru Mungu sana siku ya leo kwa yale mazuri ambayo anaendelea kunitendea.
I stand here to thank God for all the goodness He has done for me.
Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yangu.
God is faithful in my life.
Namshukuru Mungu sana kwa kuzidi kunijalia neema
I thank God for continuing to give me grace day and night.
usiku na mchana. Mimi siko mzuri kuzidi wale wote ambao wanapiganishwa vita, wengine wanafariki ajili ya mastresi, lakini namshukuru Mungu sana kwa jinsi anaendelea na kunituliza roho yangu.
I'm no prophet. Than those who fight battles. Others die because of stress. But I thank God how He continued to calm my heart down.
Kweli nilikia kuona.
Kama maombi haiko trash.
I saw that prayer is not trash.
Wakati tunaomba tujue kama tunaweka fasi.
When we pray, let's know that we're putting our prayer somewhere.
Nilikuwa na dossier ku court na rendezvous ya mwisho ilikuwa ni lundi yenye napita,
I had a case, and my appointment was last Saturday.
ilikuwa tarehe 3. Kweli namshukuru Mungu sana kwa maana maombi ya watakatifu haikutupiwa mutrash, hapana, iliwekewa nafasi.
So I thank God because of the prayer of his righteousness. They weren't put in trash, no. They were put somewhere.
Na wakati nilienda ku court,
When I went to the court,
nilienda tu naomba Mungu. Kuna mambo mengine tunaombaka,
I prayed. There's some stuff that we pray.
unaweza kuwa unaambia mwingine vibaya, kumbe ni kukusaidia wewe.
You may pray for other people for bad things to happen to them, but it's something that's going to happen, help you.
Kweli nilifika pale ku rendezvous, nilikala,
When I got there, I sat down.
nilikuwa nikiona mlango nafunguka tu, naangalia, nasema anakuya, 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 naona ni mtu mwingine, nasema
When I saw the door open, when I hear the door open, someone open the door, I would look. Is it him? But it would be someone else.
kweli nasikia kumshukuru Mungu sana, mpaka wakati yenye balikia kuniita
I thank God so much. Even the time when they called me, he didn't come.
hakufika, na tukaenda mbele ya judge,
We went in front of the judge.
bakangalia madossier zote, makesi zote, balikutana kama alipata ile mainvitation
They look at the case. They saw that he received the invitation, and he signed that he saw it, but he didn't present himself.
na alisinye kama aliziona, lakini akujipresente. Nilisikia kumshukuru Mungu sana kwa ile, na akaandika kwa ile makaratasi aseme bampigie simu.
So I thank God for that. Then he wrote on the paper for them to call him.
Sasa walimpigia simu, akaanza kuongea vitu vya mingi.
When they call him, he started talking a lot of stuff.
Judge iko naambia hey, hey, hold on, hold on.
The judge said, calm down.
Hasikie.
He didn't listen.
Anaendelea na kuongea na kuongea na kuongea.
He continued talking.
Judge akamwambia chunga, chunga, chunga tusikie.
She went that way. And the judge said, calm down, calm.
Akaendelea kuongea mpaka judge akaambia wale secretary wake akate telefoni yake.
But he continued talking. The judge said to the secretary, hang up the phone.
Basi nashukuru nilikuwa mshindi.
So I thank God that when Father.
Nilisikia kumshukuru Mungu sana.
So I thank God for that.
Sasa waliniuliza sema uko na ulizo?
When they asked me, do you have a question?
Nikasema mie Mungu ashanifanyia kila kitu. Nikasema I'm fine.
I said, no, I don't have a question.
Nikasema I'm fine, I'm good, I don't have any question.
I said,
Nikamwambia sina ulizo yoyote, niko sawa.
I don't have any question. I'm good.
Muro nikasema Mungu wangu ashamaliza yote.
I said, my God already did everything.
Basi namshukuru Mungu sana.
So I thank God for that.
Tunapoomba tusiwazi tunatupa maombi mutrash.
When we pray, let's not think that we're putting our prayer in trash.
Tunaweka akiba.
We're putting it somewhere.
Wakati unakuwa mshida ile maombi na kutetea.
When you have a problem, those prayer will come and fight for you.
Nashukuru Mungu sana, jina la Bwana libarikiwe.
I thank God for that.
Tunashukuru Mungu aliyemtetea dada yetu,
We thank God that fight the battle for our sister.
aendelee kuwatetea na walio wengi ambao wako na kesi mbalimbali.
May God continue to fight for other people, those who have different cases.